Tunapenda tuwatolee ufafanuzi juu ya upotoshaji mbalimbali ambao umetokea kuhusu ndugu Tundu Antipas Lissu aliyezungumza katika mahojiano ya Hard Talk Ulaya huko, katika bara la Ulaya amezungumza na bado anaendelea kufanya ziara zake. Sasa sisi kama vijana tunapenda tumwambie Tundu Lissu aache kukengeuka, aache kudhani kwamba Tanzania hii ya leo si ile ya upotoshaji aliyoizoea kipindi chote, ambayo kwa anafanya mambo yake ya ubabaishaji, na tunajua ni namna gani anatumika, na tunajua si yeye tu, na pia tunamwambia kibaraka mwingine aliyekuwepo ndugu Zitto Zuberi Kabwe naye aache kukengeuka. Tunajua mikakati ambayo wanataka kufanya, na tunamwambia Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe makini kuhusu mkutano wa bunge unaotarajia kuanza wiki ijayo. Kuna mengi wanatarajia kufanya, wamepanga kugoma. Kwa hiyo sisi vijana wazalendo wa nchi yetu tunawaambia waendelee kugoma, lakini ustadi wa maendeleo ndani ya taifa letu utazidi kuimarika chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Migomo yao wala haimtishii sisi Tanzania yetu kusonga mbele, wala haimtishii Dr. John Pombe Magufuli kuendelea kuleta miradi mikubwa kama ya Straight Gauge, mradi mkubwa wa umeme, mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, na bado kuna miradi mikubwa mingine mingi. Na bado leo hii tunajivunia shirika letu, maboresho makubwa yaliyofanyika katika shirika letu la ATCL, kuwa na ndege zetu sasa. Leo hii tunajivunia miundombinu kuimarika, huduma za afya, elimu bure, pamoja na mengi kadhalika ambayo yanaendelea kwa taifa letu chini ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Hatuna budi sisi kama taifa kusimama kwa pamoja na kusimama kwa ajili ya rais wetu. Napenda niendelee kuwapongeza wale wote wanaoendelea kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli. Tuwaambie hawako peke yao, tuko pamoja na sisi vijana wa wazalendo wa nchi yetu. Tutaendelea kuilinda nchi yetu, tutaendelea kuitetea nchi yetu na tutaendelea kumpigania rais wetu mpendwa kwa mazuri anayofanya.